Zanzibar. Benki ya Dunia kupitia washirika imeridhika hatua zilizochukuliwa na jamii ya wananchi wa Zanzibar katika kusimamia miradi yao kupitia mfuko wa maendeleo ya jamii ya Tanzania TASAF awamu ya tatu katika kujiondolea umaskini. Viongozi wa ujumbe wa ushirika hao wa maendeleo wametoa kauli hiyo wakati wakitoa tathmini ndogo kwa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi ofisini kwake Vuga. Tupate taarifa zaidi.
I request Your Excellency again, in any chance you get at the leadership level, to always bring this project it really needs.
Kiongozi wa ujumbe huo wa Benki ya Dunia Bwana Moderes Abdalla alimweleza makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kwamba ziara ya ujumbe wake imeshuhudia maendeleo makubwa yaliyopatikana katika jamii kutokana na kundi kubwa la wananchi lilivyoamua kutekeleza kwa ufanisi mkubwa miradi yao waliyoianzisha. Bwana Moderes amesema Zanzibar imeonyesha mfano bora katika uendelezaji wa miradi ya maendeleo kupitia mfuko wa maendeleo ya jamii Tanzania TASAF awamu ya tatu, kiasi kwamba uongozi wa Benki ya Dunia kupitia washirika wake imefurahia hatua hiyo kwa mafanikio.
We're very grateful in terms of the implementation effectiveness, the commitment of the leadership, and also the commitment of the people to make change in their life. Usually there is a perception that if you give people free cash, people will be lazy. It's not true. We observed it in Zanzibar almost for the last three missions I was coming here, and the last time we were in Pemba, you can see how people are motivated, and people feel they are poor only because they didn't get a chance. But now people...
Wakitoa ufafanuzi zaidi wa ziara hiyo ya kukagua miradi ya TASAF visiwani Zanzibar, mkurugenzi mtendaji wa mfuko wa maendeleo ya jamii Bwana Ladislas Mwamanga na mwakilishi wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF Bwana Paul Coles walisema upo ushahidi wa fedha zinazotolewa na TASAF kutumika katika utaratibu maalum uliowekwa. Wamesema ujenzi wa nyumba za kudumu, upatikanaji wa sare za skuli, uanzishwaji wa vitalu vya miti ya kudumu, ujenzi wa majengo ya skuli na madrasa katika kaya maskini ni mfano wa matumizi hayo sahihi ya fedha hizo. Akitoa shukrani zake, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amesema Benki ya Dunia kupitia washirika wake wa maendeleo haikupoteza fedha iliyotoa katika kuanzishwa kwa mradi huo. Balozi Seif amesema mfuko wa TASAF tokea kuanzishwa kwake katika awamu zote mbili zilizopita imeibua miradi mingi ya jamii katika maeneo mbalimbali Unguja na Pemba na kuweza kusaidia ajira na kupunguza umaskini. Ujumbe huu wa viongozi wa Benki ya Dunia ulioambatana na washirika wake wa maendeleo yakiwemo mashirika ya Umoja wa Mataifa ya kuhudumia watoto UNICEF na lile la idadi ya watu UNFPA na viongozi wa TASAF bara na Zanzibar walikuwepo Zanzibar kwa ziara ya siku 4 kukagua miradi ya TASAF. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.